Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatakieni heri, baraka na neema za sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo tunafanya sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nzuri, siku ya pekee ambayo Mama Kanisa katupatia. Siku ya namna hii ni siku inayokumbusha juu ya ubatizo wa mimi na wewe ambao tumebatizwa. Mara nyingine huwa tunapita pita hivi tu, lakini siku ya leo iwe siku ya pekee kwetu. Na huku nikiwaombea baraka na neema za ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe nanyi siku hii ya leo, na ikawe siku ya baraka kwenu. Ndugu zangu, tunapokumbuka siku ya ubatizo wetu, tunapofanya sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna mambo ambayo tungepaswa kujiuliza. Ni kweli Yesu anabatizwa? Na pengine jambo hili tunalichukulia kawaida, linatokea kwamba ni sikukuu mojawapo ambayo ipo katika kanisa, lakini ina maana gani? Na sijui kama umeshawahi kujiuliza kwa nini Yesu anabatizwa. Tena tukiwa tunajua kabisa kwamba Yesu ni Mungu, yeye ni Kristo, yeye ni Masia, yeye hana dhambi. Kwa nini anabatizwa? Kwa nini abatizwe? Na ubatizo huu ulikuwa ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. Kwa maana nyingine, ubatizo huu uliwahusu wale watu wenye dhambi, ndio waliokuwa wanaenda kubatizwa ili waondolewe dhambi zao, wakosefu. Yesu alikuwa na dhambi gani? Yesu alikuwa na ukosefu wa namna gani? Hebu tuangalie mambo machache ambayo yatatusaidia na yatatuimarisha katika imani vile vile. Na haya mambo unayoyasikia, ninaomba yakawe msaada kwako. Tutatoa sababu chache kati ya zilizo nyingi kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo anabatizwa. La kwanza ni hili: Bwana wetu Yesu Kristo anabatizwa kwa sababu ni agizo la Baba, ni amri kutimiza yale yote. Anamwambia kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Haki ya namna gani? Na maneno haya yanatoka katika Injili ya Mathayo ambayo tungeisoma mwaka A, lakini sasa tunayatumia kwa ajili ya kujibu swali hilo, kwa nini Yesu Kristo anabatizwa? Unaweza ukayapata katika Injili ya Mathayo sura ya 3. Sasa Yesu anasema kubali hivi sasa.
Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 3 unaweza ukaanzia aya ya 14. Anasema, lakini Yohane alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yohane mwenyewe alipata mashaka, hivi ni kweli natakiwa kumbatiza mtu huyu ambaye nimetangaza kwamba yeye ni mkubwa, ambaye nimetangaza kwamba hata sistahili hata kugusa kamba za viatu vyake, manake ni mkubwa sana, lakini leo anataka mimi nimbatize? Na Yesu anajibu akamwambia, kubali hivi sasa, usikatae. Manake ni amri, kubali sasa hivi, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Na Yohane hakuwa na uchaguzi, badala yake alikubali. Haki yote ni ipi? Haki yote ni utii kwa Baba wa mbinguni. Utii kwa Baba wa mbinguni. Mtume Paulo baadaye anatuambia katika waraka kwa Wafilipi, naye alikuwa mtii, mtii hata mauti, mtii mpaka msalabani, mpaka akafa, kwa sababu alikuwa na tii. Kwa hiyo anatufundisha utii mapenzi ya Baba ni kutii mapenzi ya Baba wa mbinguni, ndiyo kutimiza haki yote. Unaweza ukawa mzuri sana, unaweza ukawa na tabia nzuri sana, unaweza ukawa unasali sana, lakini kama huna utii, yote ni bure. Kama huna utii, mengine yanayeyuka. Utii ni ufunguo wa baraka. Utii ni ufunguo wa neema. Utii ni ufunguo wa mafanikio. Utii ni ufunguo wa kumjua Mungu vile vile. Kwa hiyo tunahitaji kuishi utii, kuishi mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao sio watii vile vile, wanataka watu wawatii, lakini wao hawawezi kuwatii wengine. Wanasema hata mtoto mdogo ukimheshimu na kumtii, na yeye ndivyo atakavyoweza kukuheshimu na kukutii. Kwa tunafundishwa utii wa kweli, kujishusha, kukubali kutimiza mapenzi ya Mungu. Hili ndilo lililomfanya Bwana wetu Yesu Kristo akubali kwamba nimeamriwa hivi, nimetakiwa hivi, nitafanya hivi. Na hili linatukumbusha amri za kanisa, amri za Mungu, sheria na taratibu mbalimbali za kijamii, za kiserikali, mambo tunayoelekeza, mambo tunayofundishana, kuwa mtii na msikivu na kufuata sheria inavyotakiwa. Kuna mambo mengi yanatolewa na kanisa, kuna mambo mengi yanatolewa na viongozi wetu, kuna mambo mengi yanatolewa na serikali. Kama siwezi kuwa mtii, mengine yote naweza nikayafanya, lakini huenda yasiniletee faida katika maisha yangu. Kwa hiyo sababu mojawapo ambayo ilimfanya Yesu abatizwe ni utii kwa Baba wa mbinguni, kutii sheria. Sababu nyingine ya pili ambayo imefanya Bwana wetu Yesu Kristo aingie katika ubatizo ni kufanyika kuwa wakili wa wakosefu. Alikubali kufanyika kuwa wakili wa wakosefu. Kwa maana hii alikuja kwa ajili ya wakosefu, akafanyika mkosefu, akafanyika mwenye dhambi ili awapate wa dhambi, akafanyika mwenye hatia ili awapate walio na hatia. Alafu kisha wale wenye hatia wanaostahili hatia waondolewa hatia zao, alafu wabaki safi na salama. Ndicho kilichomfanya Yesu aingie kwenye wale wenye dhambi, abatizwe kama mwenye dhambi ili awapate wenye dhambi na ili awaokoe wenye dhambi. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, niliwaambia kwamba kwa mfano umetumwa, umepewa kazi ya kwenda kufundisha makahaba. Unakwendaje kwenda kufundisha makahaba? Tumsifu Yesu Kristo. Unakwenda kwenda kufundisha makahaba namna gani? Na nikawapeni mfano. Kwa mfano sister alivyovaa, mavazi yake alivyovaa. Tunawaona masista wanavyovaa, sio? Naam, tunawaona. Alafu huyu sister aende hivyo alivyo kwenda kuwafundisha makahaba, atawapata? Watamsikiliza? Anatakiwa aende akiwa namna gani? Avae kama ndiyo, anatakiwa avae kama wao, Akitaka kuwapata sawasawa, akitaka kuwaendea kule wanakopatikana kwenye maeneo yao, maana zile ndio ofisi zao, lazima aende amevaa kama wao, atoe mavazi yake haya aliyokuwa nayo, ayaweke pembeni, avae kama wao, atembee kama wao, aongee kama wao, aonekane kama wao, ndipo atakapowapata wale makahaba, alafu ndipo atakapowapa habari njema, na hapo ndipo anapoweza kuwafundisha vizuri. Na ndicho Bwana wetu Yesu Kristo alifanya, akaingia katika kundi la wenye dhambi ili awapate wa dhambi, ili awaokoe wale wa dhambi. Kulikuwepo sister moja alikuwa anafanya kazi hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kambi ya Fisi. Ni Kambi ya Fisi kunaitwa nini? Uwanja wa Fisi. Uwanja wa Fisi, mara nyingi nasemaga Kambi ya Fisi. Na utume wake ni kuwahubiria hao makahaba. Niliwahi kumuuliza, hivi unakwendaje hivi ulivyo kwenda kuwahubiria wale makahaba? Anasema lazima kuweka kila kitu pembeni, uvae kama wao, utembee pengine kama wao, uongee kama wao, uvae pengine saa nyingine viatu virefu, uweke kipima joto, utembee na mwenyewe kama wao. Saa nyingine inabidi upake lipstick ili wafikie, wakuone mwenzao, wakukaribishe, alafu wakusikilize. Na hapo ni kukubali kujishusha, na hii ndiyo inayoitwa fedheha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alikubali kubeba fedheha yetu ili atupate mimi na wewe. Fedheha ya Yesu Kristo sio wote wanaoweza kuikubali. Au unapotaka kwenda kuwahubiria wavuta bangi kwenye kijiwe wanachovuta bangi, ukienda umevaa suti watakupokea? Ukienda umefunga tai watakupokea? Wanakufurumusha, nikwambie. Wanakukimbia, watakutukana, oya wewe sijui nini na nini, watakufukuza. Lakini inabidi uende umevaa kama wao, unaongea kama wao, mchafu mchafu kama wao, saa nyingine unafanya kama wao, hata namna ya kutembea, uwe teja fulani hivi, alafu ndipo utawafikia. Hata namna ya kuwasalimia, oya masera, namna gani hapo, alafu wataitika. Wakiitika ndio unaanza kugonga injili yako hapo, na ndipo utakapowapata. Fedheha. Na hii ndiyo iliyomfanya Bwana wetu Yesu Kristo akubali kujishusha, akubali apate fedheha ya kuwa mwenye dhambi ili atupate mimi na wewe tulio wakosefu. Na ndio maana leo tuko hapa kanisani tunafurahi kwa sababu kuna mtu alibeba fedheha yetu. Kuna mtu alikubali kujishusha akaonekana kama sisi. Kuna mtu alikubali kuonekana mdhambi na mkosefu kama sisi. Ndiyo maana tuko hivi tunafurahi leo. Tuna haki ya kumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu alikubali kubeba fedheha yetu. Alikubali kuwa mjumbe na wakili wetu sisi wakosefu ili atupate. Na hili hata mimi na wewe tunapaswa kujishusha, tunapaswa kukubali kufedheheka wakati fulani kwa ajili ya kuyapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. La pili. La tatu, Bwana wetu Yesu Kristo. Okay, kabla sijaenda hilo la tatu, kuna maandiko hapa yanayodhihirisha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anasema, sikuja kwa ajili ya watakatifu, nalikuja kwa ajili ya wakosefu. Unaweza ukasoma Injili ya Luka sura ya 5, Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 32, ambayo anasema kwamba sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi, ili wapate kutubu, ili wapate kutubu. Kwa hiyo kujishusha. Yohane mwenyewe katika Injili ya Yohane sasa sura ya kwanza aya 29 anaonyesha Bwana wetu Yesu Kristo anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Manake alikubali kujishusha achukue dhambi zetu ili sisi tuende bila dhambi. Ndipo tunapoingia katika sababu nyingine ya tatu kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kubatizwa kusudi awatolee mfano na awafundishe wakosefu wa nyakati zote namna ya kuwa na unyenyekevu kwa Mungu, kuwa wanyenyekevu kwa Mungu. Kwa hiyo alikubali kufanyika mwenye dhambi na kufanyika kuwa mfano wa kutolewa na kuwajulisha na kuwaonyesha njia wakosefu wa nyakati zote.
Kuanzia wakati huo mpaka sasa na kuendelea, kwamba tunahitaji kuwa wanyenyekevu, tunahitaji kushuka. Inarudi ile ile tuliyosema, fedheha, kujishusha, kujifedhehesha kwa ajili ya faida ya watu wengine. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 21 anasema hivi: yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo tuna haki mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yuko mtu alitoa uhai wake na yuko mtu alitoa heshima yake akajifedheheshe kwa ajili ya mimi na wewe. Ninawaalikeni basi tuishi sasa kama watu wenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuishi kama watu wenye haki ya kupokea baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Tuishi kama watu wenye haki ya kubarikiwa na kuishi utakatifu tulioupata. Tuishi kama watu wenye haki ya kuingia mbinguni vile vile. Lakini haki hiyo tutaipata ikiwa tutakuwa watii na wasikivu na wanyenyekevu na kufuata taratibu zote, kuishi amri za Mwenyezi Mungu. Bidii yetu itatupatia ile haki ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametutengenezea. Na mimi ninawatakia hayo yote yakawe katika maisha yenu, na ninawaombea pia yakawe katika maisha yenu. Lakini pia leo katika ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo kuna mambo machache yametokea. Jambo la kwanza lililotokea ni mbingu kufunuka wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akibatizwa na wakati akiomba. Walibatizwa wengi sana, lakini hatusikii mahala tu wanaposema kwamba alipobatizwa fulani, alipobatizwa fulani ama fulani, mbingu zilifunuka. Isipokuwa alipobatizwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, mbingu zilifunuka. Kwa nini mbingu zilifunuka? Mbingu zilifunguka kwa ajili ya mimi na wewe, tupate kuwa na muunganiko kati ya sisi na mbinguni, tuweze kupokea baraka na neema za Mwenyezi mbinguni. Lakini vivyo hivyo mbingu zilifunguka ili sisi nasi tupate kwenda mbinguni, yeye akiwa mlango, kama asemavyo, mimi ndimi mlango, kila aingiaye au anayetaka kwenda kwa Baba lazima apite kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo alitufungulia mbingu ili mimi na wewe tupate kuingia mbinguni. Ndiyo maana anaitwa yeye ni mzaliwa wa kwanza huko mbinguni, kwa maana kwamba kabla yake watu walikufa, watu wakubwa, watu wa heshima, wale watu watakatifu tunaowajua kwenye maandiko, lakini walikuwa hawajaingia mbinguni. Baada ya yeye ndipo mbingu zimefunguliwa. Na ndiyo maana pia hata katika ufufuko wake tunaambiwa kwamba baada ya kufa pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, mbingu zikafunguka, na wakati huo malango ya mbinguni yakafunguliwa. Ninamuomba Mwenyezi Mungu sasa, kwa kufunguliwa mbingu, baraka za Mwenyezi Mungu zikawashukie ninyi katika maisha yenu. Mbingu zikafunguke na baraka ziwashukie, na neema ya Mungu ikawafikie sasa kirahisi. Neema ya Mungu ipo ndugu zangu, inategemea tu mimi mwenyewe nimejiwekaje, mimi mwenyewe niko tayari kiasi gani. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya kukubariki. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya kukuachilia neema. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya wewe kupokea baraka, neema, utukufu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini leo tunakumbushwa, na kwa sababu hiyo tumekumbushwa leo, ninakuombea katika ibada hii ya leo, neema zikakushukie, baraka zikakushukie. Jambo jingine lililotokea, Roho Mtakatifu kushuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama cha njiwa, kuonyesha uwepo halisi wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, hili ni la maana sana kwa mimi kama Mkristo, tena la lazima. Kuna watu huwa wanadhani kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu wa ziada. Kuna watu wanadhani kwamba Roho Mtakatifu ni nafasi ya ziada ukizungumza juu ya Roho Mtakatifu, na kwamba pia ni Mungu wa wachache. Si kweli. Roho Mtakatifu ni Mungu sawa na Baba na Mwana. Ana nafasi sawa na Baba na Mwana, ana uwezo sawa na Baba na Mwana. Na kwa hiyo ni nafasi ya kila mbatizo kumuomba Roho Mtakatifu.
Ni nafasi ya kila mbatizo kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nafasi ya kila mbatizo kuishi neema ya Roho Mtakatifu, sio wachache. Mara nyingi tunamkosea Roho Mtakatifu tukionyesha kwamba huyu ni kwa ajili ya wachache, mimi sihusiki. Hapana, kila mmoja anahusika. Kila mbatizo anahusika. Kila mmoja ana haki ya kumuishi Roho Mtakatifu. Kwa adhimisho la leo, kwa sikukuu ya leo, kila mmoja wetu kwa namna ya pekee ukapokee nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwako, ukajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Ni vema kila wakati kumuomba Roho Mtakatifu, na ndiyo maana hata tunaposali tunaanza sala ya kwanza kabisa baada ya ishara ya msalaba ingekuwa ni uje Roho Mtakatifu, ingekuwa ni ya maana zaidi, kwa sababu ninamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaambiwa yeye ndio atusaidiaye kuomba kwa kuugua kwake kusikoelezeka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpenzi, unamhitaji Roho Mtakatifu. Kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Kila mbatizo anamhitaji Roho Mtakatifu, na ukajazwa neema ya Roho Mtakatifu na wewe ndani yako. Jambo la tatu ambalo siku ya leo limejitokeza ni hili: baada ya kubatizwa Roho Mtakatifu alishuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili cha njiwa. Halafu sauti ikatoka mbinguni ikisema hivi, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Maneno haya ni maneno mazuri kuyasikia, lakini je, yana nafasi ya kusikika ndani mwangu mimi? Kuna nafasi ambayo Mungu anaweza akaniambia kwamba wewe ni mwanangu mpendwa wangu ambaye nimependezwa nawe? Pengine ingekuwa ni nafasi nzuri ya kujiuliza, je, mimi ninampendeza Mungu kiasi awatangazie watu kwamba mimi ninampendeza Mungu? Maisha yangu yanampendeza Mungu? Tabia zangu zinampendeza Mungu? Maneno yangu yanampendeza Mungu? Ukristo wangu unampendeza Mungu? Mahusiano yangu na watu yanampendeza Mungu? Utendaji wangu unampendeza Mungu? Ama nipo nipo, ama ninaishi tu? Ingekuwa vema nifanye bidii, nimuombe Mwenyezi Mungu niweze kuwa mfano, nimpendeze Mwenyezi Mungu, niwapendeze na watu wote. Neema hii ya kumpendeza Mwenyezi Mungu tunaihitaji mimi na wewe, na kila mara tunahitaji kuomba kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kumpendeza Mwenyezi Mungu ni kuishi amri zake na mafundisho yake, kutenda yale ambayo anayotaka tuyatende, kufuata taratibu zake, kama tulivyoambiwa, kufuata ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kufuata haki, kutimiza haki ya Mungu. Hapo ndipo ninapoweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na mimi ninakuombea katika maisha yako, katika Ukristo wako, katika yote uyafanyayo, umpendeze Mwenyezi Mungu. Ninakuombea uishi ili Mwenyezi Mungu apendezwe na maisha yako. Mwenyezi Mungu apendezwe na tabia zako. Mwenyezi Mungu apendezwe na maisha na mahusiano yako na watu wengine. Mwenyezi Mungu apendezwe na sadaka zako na majitoleo yako. Apendezwe pia na sala zako. Tumuombe Mungu atusaidie siku hii ya leo tuweze kuishi hizo neema zote. La mwisho, siku ya leo, sikukuu hii ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo inatukumbusha ubatizo wa mimi na wewe. Nikiwauliza, wangapi huwa tunakumbuka na kuomba ama kusali ama kufanya lolote siku ya ubatizo, siku uliobatizwa wewe mwenyewe? Wangapi tunafanya kitu fulani? Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Oho. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunafanya mengi sana siku ya kuzaliwa kwetu kimwili, Wengine wanafanya sherehe mpaka za kufuru ile siku ya kuzaliwa kimwili, lakini tumesahau na hatukumbuki ile siku ulipozaliwa Mkristo. Wewe ulipozaliwa hukuzaliwa Mkristo, ulizaliwa katika familia ya Kikristo bila shaka, lakini hujaingia kwenye kundi la Wakristo. Ulizaliwa kuwa Mkristo siku ya ubatizo wako, na hiyo ni siku ya maana sana, ni siku ya baraka sana, ni siku ya kukumbukwa sana. Kama wakati wa Pasaka, kwenye mbiu ya Pasaka tunasema kwamba kuzaliwa kusingalitufaa kitu kama tusingalikombolewa. Kwa hiyo kuzaliwa kunaweza kusitufae kitu ikiwa tusingalibatizwa, tukaondolewa dhambi ya asili, tukaingizwa katika kundi la Wakristo. Kuzaliwa kusingalitufaa kitu sana. Lakini bahati mbaya sana, ile siku ya muhimu kwa wokovu wetu iliyoniingiza kwenye kundi la Yesu Kristo, iliyonifanya kuwa Mkristo leo, hatuikumbuki tena, hatuiombei tena, hatufanyi hata misa, kusali misa, wala kumshukuru Mwenyezi Mungu, wala kufanya lolote, na pengine hatukumbuki hata tarehe. Wangapi wanakumbuka tarehe ya kubatizwa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako uliyekaa naye, mwambie mwenzako uliyekaa naye kuanzia leo. Tena mwambie hivyo, mwambie hivyo kuanzia leo. Tena mwambie kuanzia leo, katafute tarehe ya kubatizwa kwako na uipatie heshima, na uwe unaikumbuka, na uwe unamshukuru Mungu, na uwe unasali siku hiyo. Ukiweza omba misa, ukiweza katoe shukurani. Kuanzia leo iwe siku ya muhimu kwako na ya maana kwako, na siku ya kukumbukwa, na iwe siku ya baraka kwako. Na waombea mkaishi vizuri ubatizo wenu, mkaishi neema ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na watakieni heri, baraka na neema za ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu awabariki.